Continue, wanakwambia vita bado mbichi. Yeah, mapenzi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawasumbua na vinawatesa watu wengi tu. Si kwa watu wa kawaida, hata hao mnaowaona mastaa bado nao wanatesekaga na mapenzi. Hapa nimekuwekea picha hii ya Rayvanny, Mange Kimambi pamoja na Paula ambayo imetrendi sana huko mitandaoni baada ya Mange Kimambi kuweza kuingia live Instagram kuweza kama kumchamba hivi Rayvanny na kumwambia kwamba hawa watu yeye pamoja na Paula bado wanapendana sana. Kila mmoja amekuwa na hisia na mwenzake na ndio maana wanatafutana. Na ingekuwa mmoja ndo anampenda mwenzake sana, basi huyu mwingine asingeonyesha hata ile hali ya kumpokelea simu ama vile kuweza kuruhusu ukaribu naye, lakini kutokana na walishakuwa wapenda nao ni hivyo basi kitu hiki kuzuilika inakuwa ni kigumu. Sasa Mange Kimambi ameweza kuachana vilivyo na kudai kwamba licha ya kuwa Paula yuko na Marioo na wana mtoto, lakini bado kuna vile vi-element vile vidalili dalili vya yeye na Rayvanny kupendana, japokuwa tuliona ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, waliweza kuchambana vibaya, wakaanza kuitana mambo ya mapua sio manini hivyo. Yani Paula kama unavyomjua tena na watoto wa kike huaga wakikasirika na kupandisha sukari zao, hasira zinakuwa kubwa sana. Ndivyo ambavyo Paula alivyokuwa, walianza kuchambana, alimsema Rayvanny, wakabishana, wakagombana, yani mambo yalikuwa ni tafarani, lakini yote kwa yote tuliona wakajaga wakaombana misamaha na kila mmoja alibaki na kusamehe mwenzake, madukuduku yaliisha, maisha yaliendelea. Kabla sijaendelea zaidi, mimi nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia time na muda huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kudondosha komenti yako hapo chini. Komenti yako ni ya msingi sana, inabidi uache komenti yako hapo chini ili nasi tuweze kupita nayo, tujue ni kwa namna gani ambavyo wewe naye umetoa maelezo yako, umeona ushauri wako ni upi ama unahisi ni nini kifanyike kati ya Rayvanny pamoja na Paula, kwa sababu kila mmoja sasa hivi amekuwa na mpenzi wake na maisha mengine yanaendelea hivyo. Si vyema kuanza kumbugudhi mtu ambaye yuko na baba watoto wake tayari ameshafanikiwa kupata naye mtoto. Sasa wewe unapokuja kuomba msamaha kwa nini unakuwa kama haueleweki, vitu ambavyo vinashangaza watu kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wengine wamesema kwamba Vanny Boy Rayvanny amechanganyikiwa kweli kweli na penzi la mtoto limemdatisha, penzi la Paula limemfanya adate kweli kweli mwamba. Na ndivyo ambavyo hata baadhi ya watu na mastaa wengine huwa wanakuwa kukutana na mwanamke akishakwambia utulie hapo hapo, basi mtu anakuwa hana kingine tena cha kuweza kujitetea, anatulia, maisha mengine yanasonga kama kawaida na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na